Tunaendelea. Kwa hiyo ujumbe wetu ni kutubu, au wazungu wanakuambia repentance, au Yohana alikuwa anakuambia repent for the kingdom of heaven is at hand, kwamba tubu kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Au kama hauamini katika ufalme wa mbinguni, tubu ili usije ukafa vibaya. Nakwambia ukafa kifo cha kafiri. Waislamu anakwambia hivyo, ukafa kifo cha kafiri. Kwa hiyo tunaendelea kwa wana wa Israeli walioko uhamishoni, wana wa Israeli walioko Babeli ambao ni Marekani kwa sasa hivi, wana wa Israeli walioko Misri ambao ni Marekani pia, wana wa Israeli walioko Sodoma na Gomora ambao ni Marekani pia, wana wa Israeli walioko Mashariki ya Kati, wana wa Israeli walioko Kongo. Hiyo ndio inamaanisha kwa wana wa Israeli wanaoishi uhamishoni. Unaona? Kwa hiyo Ezekieli alituma kwa wana wa Israeli waliokuwa wanaishi uhamishoni. Huko uhamishoni waliokuwa wanaishi walikuwa wanafuata miungu mingine. Kama sasa hivi wewe unavyoenda kuabudu Yesu aliyechongwa kwa mbao. Na kwanza jina lake alikuwa haitwi Yesu, alikuwa anaitwa Yahawashai. Unaona? Na wala kwanza Yesu si mweupe. Hao ni wakoloni walikuletea Yesu mweupe. Yesu hakuwa mweupe. Unaona? Kwa hiyo ujumbe wetu si rangi. Unaona? Ujumbe wetu si rangi. Hatujaji hapo kufundisha rangi kwamba Yesu alikuwa na rangi gani, japokuwa rangi yake ni muhimu. Unaona? Ujumbe wetu ni toba. Unatubu, alafu basi. Anakwambia kwa maana kwa watu wako ukasema nao na kuambia Bwana Mungu asema hivi, kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia. Kwa hiyo kulingana na Ezekieli 3, tunapokuwa tunahubiri kuhusiana na toba, si swala letu kwamba umetubu au haujatubu. Swala letu ni kukwambia usipotubu utakutana na Bwana Pepsi. Na Bwana Pepsi ni nani? Kifo. Unaona, unakufa hujatubu. Unaona? Usipotubu utakutana na ajali. Usipotubu utakutana na njaa. Usipotubu utakutana na magonjwa na mambo kama hayo. Unaona? Kwa hiyo utubu. Naendelea kuambia, ndipo Roho ikaniinua nami nikasimama, nyuma yangu sauti kama mshindo wa radi kuu ikisema, na uhimidiwe utukufu wa Bwana Yahweh Bahashim Yahushai toka mahali pake. Nikasikia mshindo wa mbao za vile viumbe hai vilipogusana na mshindo wa yale magurudumu, kando yao mshindo wa radi kuu. Basi Roho ikaniinua ikanichukua mahala pengine, nami nikaenda kwa uchungu na hasira kali rohoni mwangu. Unaona? Kwa hiyo Ezekieli alipopewa lile jukumu la kwenda kuambia wana wa Israeli watubu, alienda kwa uchungu mkubwa moyoni mwake, sababu alikuwa anabeba ujumbe wa Mungu kuhusiana na toba. Kwa Biblia hakuna kitu kikubwa zaidi ya toba. Iwe miujiza mamilioni aliyofanya Yesu, hauwezi ukalinganisha na toba. Kwa sababu wewe hata ufanyie muujiza ukapona kansa, mwisho wa siku ukafa kwenye dhambi, hiyo inakusaidia nini? Umefanyiwa muujiza ukapona kansa, alafu unarudi kuzimu, unarudi kufanya uzinzi, unarudi kutembea na wake za watu, unarudi kuwa shoga, kwa sababu hapa Mbeya pia kuna mashoga mengi. Unaona? Hapa sasa hivi tushageuka, tumekuwa kama Marekani. Kwa hiyo tunaendelea. Ujumbe mkubwa kwenye Biblia ni kutubu, sio miujiza na kupaka maji. Unaenda kwa Kakobe unapewa maji, unaenda kwa Mwamposa unapewa maji. Hayo maji yako nakwambia hatakusaidia. Wewe umepata kansa leo, ukienda kwa Mwamposa ukapewa maji, mtoto wako na wajukuu wako watapata kansa, watakuwa wanaenda kwa Mwamposa kila siku. Unaona? Wewe umepata ukimwi, umeenda kwa Mwamposa kuombewa ukapona. Kesho yake je, utapata? Unaona? Kesho yake utapata. Kwa hiyo kitu cha msingi kwenye Biblia ni toba, sio miujiza mingapi umetendewa, Sio umeenda labda pale Ufufuo na Uzima ukaombewa ukapata magari mengi, japokuwa nazo mali ni muhimu, zina nafasi yake kwenye maisha. Sababu Biblia inakwambia jawabu la mambo yote, pesa ni jawabu la mambo yote. Kwa watu endelea, anakwambia hata ikawa mwisho wa siku 7 neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu. Na hii neno mlinzi kwenye Biblia ya Kiingereza linamaanisha watchman. Unaona? Hawa ma watchman ni watu ambao walikuwa wana watch, tunaita door post. Wanakuwa wanaangalia kama adui anakuja. Kwa hiyo mlinzi ya hapa inamaanisha ni watchman. Ukienda huko zamani kwenye mfalme, walikuwa wakitengeneza walitengeneza geti la ufalme. Pale kwenye geti wanaweka mlinzi anayekaa juu, anakuwa anaangalia kama maadui wanakuja. Huyo kwa Kiingereza tunamuita watchman. Na pale anachokifanya ana watch, anakuwa ameweka kwenye post. Anakuwa anaangalia masaa 24. Kwa hiyo adui akiwa anakuja, yeye anatakiwa apige kelele ili wale watu walioko ndani wajiandae wasije wakafa kwa yule adui anaokuja. Na swala la sisi tunaokuja hapa kukwambia utubu ni sawa na walinzi. Tunakwambia kwamba kuna hatari inakuja huko mbele, kwa hiyo unatakiwa utubu. Kuna hatari inakuja huko mbele, unatakiwa utubu. Kuna hatari inakuja huko mbele, unatakiwa utubu. Usipotaka hiyo itakuwa ni juu yako. Unaona? Anakwambia nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa wewe, usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya, ili kumuonya kusudi aache njia zake mbaya na kujiokoa roho yako. Kwa hiyo namna ambao unaweza ukajiokoa roho yako ni kuacha njia zako mbaya, ni kuacha mambo yako maovu unayofanya. Unaona, ni kuacha mambo yako maovu unayofanya na kumrudia Mungu. Hiyo ndio namna ambayo unaweza ukajiokoa na njia zako mbovu. Anakwambia mtu yule ambaye atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwake. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, hali wewe umejiokoa roho yako. Unaona? Hali wewe umejiokoa roho yako. Kwa hiyo Biblia inakwambia yule mbaya ambaye ataonywa lakini asitaki kuacha njia zake mbovu, kama Biblia inakwambia huyo atakufa katika ubaya wake au uovu wake. Biblia inakwambia katika mstari wa 20, hii ni Ezekieli 3 mstari wa 20. Anakwambia tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake. Amina. Kwa hiyo Biblia inakwambia kama wewe ulikuwa ni mwenye haki, ukaacha hiyo haki, ukaenda kufanya maovu, Mungu anakwambia ataweka kikwazo mbele yako. Hicho kikwazo inaweza ikawa ni maovu mbalimbali, magonjwa, ajali, maisha magumu na mambo kama hayo. Unapata watoto ambao hawaeleweki, watoto wenye magonjwa ya akili. Hicho ndio kikwazo. Nitarudia, nakwambia tena, mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu hukumwonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikiwa yeye atende dhambi, hakika ataishi, Kwa sababu alikubali kuonywa, naye umejiokoa roho yako. Unaona? Wewe Mungu anakupa makundi mbalimbali ya watu hapo. Kundi la kwanza ni yule muovu anayeonywa asitaki kutubu. Huyo naye mabaya atamkuta. Mungu anakuambia ataweka kikwazo mbele yake. Mtu wa pili ni aliyeonywa akatubu, lakini akarudi kutenda maovu. Mtu wa tatu ni yule mtu ambaye alitumwa akawaonye watu lakini hakwenda kuwaonya. Huyo naye kwa upande wake ni kitendo kibaya, kwamba wewe umetumwa ukawaonye watu lakini hukutaka kufanya hivyo. Umetumwa ukawaonye watu lakini wewe hukutaka kufanya hivyo. Unaona? Hicho kitendo hapo ni kitendo kibaya, sio kitendo kizuri. Unaona? Na wewe ile damu ya yule mtu ambaye ulitumwa ukamuonya, ukumuonya itadaiwa juu yako. Na yule ambaye vile vile ukumuonya sio ataachwa kwamba atasamehewa kwa sababu ya kuonywa, hukumu itamkuta na wewe pia hukumu itakukuta. Na kuna kundi jingine ambalo umeenda kuwaonya watu hawakutaka. Umeenda kuwaonya, kundi jingine ni umeenda kuwaonya watu hawakutaka, hilo tumeshalizungumzia. Umeenda kuwaonya watu wametaka watubu wakaacha dhambi zao. Hiyo damu haitadaiwa kwako, wala yule mtu hatawekewa makwazo au hukumu. Sababu makwazo ni hukumu hizi. Unaona? Tunaendelea, anakwambia bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi tena, ikiwa yeye atendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, naye amejiokoa roho yake. Na mkono wa Bwana ulikuwako juu yangu huko, akaniambia, ondoka, nenda uwandani, nami nitasema nawe huko. Basi nikaondoka nikaenda uwandani, na tazama, utukufu wa Bwana ulisimama huko kama utukufu ule niliouona karibu na mto Kebari, nami nikaanguka kifudifudi. Ndipo roho ile ikaniingia ikanisimamisha kwa miguu yangu, akasema nami akaniambia, enenda ukajifungie nyumbani mwako. Kwa hiyo hapa ni baada ya Ezekieli kuwa amemaliza kuwapa wana wa Israeli maonyo. Wana wa Israeli ni kina nani? Wale walioenda utumwani kwa njia ya meli. Unaposoma kwa shuleni colonialism au ukoloni. Ukoloni ile ni moja kati ya nabii kwenye Biblia, nabii kubwa sana. Wale wana wa Israeli wamepelekwa utumwani wakafungwa minyororo ya chuma shingoni na watoto wa Esau. Sababu kwenye Biblia kuna sehemu ni Kutoka 17 kama sijakosea, inasema kwamba Mungu atafanya vita na Amaleki kutoka kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Kwa nini? Kwa sababu yeye Amaleki, unaona, ndiye adui mkubwa wa wana wa Israeli. Hao wazungu ambao wanashikilia ngazi kubwa huko mataifa ya Ulaya, ambao wengi wao ni Wayahudi, hao ndio watoto wa Amalek, ambaye Amalek alikuwa ni mjukuu wa Esau. Esau alikuwa ni pacha mwenzake na Yakobo, au wazungu wanakuambia fraternal twins, fraternal twin. Unaona? Na hiyo ni swala la kisayansi kidogo, na kwamba Yakobo na Esau, Yakobo alizaliwa mweusi, Esau akazaliwa mwekundu, lakini wamekuwa ni mapacha ambao hawafanani. Mwingine alizaliwa ni mwenye haki, mwingine alizaliwa muovu. Ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Zaburi ya 58 anakuambia waovu wametengwa toka tumboni mwa mama yao, wameenda wakiongea mambo ya uongo. Unaona? Wameenda wakiongea mambo ya uongo. Kwa hiyo tunaendelea na swala la kutubu, ambalo kutubu kunaambatana na kumcha Bwana katika roho na kweli, ambaye jina lake anaitwa Yahweh Hashem Yahawashi. Hilo ni jina lake kwa Kiebrania. Haiti Mungu na Yesu Kristo au Jesus Christ. Anaitwa Yahweh Hashem Yahawashi. Hiyo ndio jina sahihi la Mungu, Yahweh Hashem Yahawashi. Kwa hiyo nitaendelea na Mithali 1 mstari wa 7, nakwambia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Hiyo inaongelea wapumbavu ambao hawataki kutubu. Kwa maana nakwambia wapumbavu hudharau hekima na adabu. Wewe hautaki kutubu, unaona? Unadharau. Unadharau maonyo.
Ukidharau maonyo mwisho wake hautatubu. Kwa hiyo wewe kulingana na Biblia wewe ni mpumbavu. Anakuambia mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba na cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwangu. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Unaona? Hapo tunakuja kwa watu wale watu ambao wametubu. Umeamua kuacha njia zako mbaya, umeamua kuacha usengenyaji, umeamua kuacha kuongeaongea pasipokuwa na uhakika wa mambo unayoongea, umeacha kuongea uongo. Kwamba wewe ukikaa pasipo kuongea uongo hujisikii vizuri. Umeacha kuzini ambao ni dhambi kubwa, hiyo ni dhambi ambayo ni kwa watu wengi ni ngumu kuacha, hasa kwa wana wa Israeli. Unaona? Hasa kwa wana wa Israeli ni dhambi ngumu kuacha. Mtu unakuwa unazini hapa na pale. Unazini kama mbwa, kwa sababu mbwa mnyama ambaye hana heshima. Hata mtoto wa mbwa anatembea na mama yake baada ya kukua. Au wazungu anakuambia ni kufi. Kwa mtu usiyekuwa na adabu, natembea na mtu yoyote mbele yako. Mke wa mtu nani, bamedi wewe twende. Unaona? Kwa hiyo sasa hawa wenye dhambi wakikushawishi, bwana, kuna kitimoto twende tukale, ambayo hiyo inaenda kwenye dayata lelo. Na kwa hapa Mbeya ni wataalamu sana wa kula kitimoto. Hiyo inaenda kwenye dayata lelo. Kwamba bwana kuna kitimoto tumepata hela. Wewe mwambie naomba hela nikale kuku. Unaona? Na hiyo wengi wao hawawezi wakakupa kwa sababu anakutaka ufanye dhambi. Kwa neno la Kiingereza anasema anakuentice. Anakuentice ukafanye dhambi. Anakushawishi kwa maneno matamu. Ndio maana watu wengi wanasema kwamba mke wa mtu ni mtamu. Unaona? Sio kwamba mke wa mtu ni mtamu, dhambi ni tamu. Hata kula kitimoto. Mtu yuko lazima asile kuku akale tu kitimoto. Ndio uelewe kwamba ni dhambi hiyo. Dhambi zote ni tamu. Tembea na mke wa mtu, ukipata mimba tu unatoa, yani ni rahisi tu. Ni hizi. Wazungu wanakwambia. Unapata mimba ushachomoa, umechomoa sasa hivi kama 10 hivi. Unaona? Kuongea uongo, yani wewe huwezi ukakaa siku ikapita hujaongea uongo. Kuna watu wa hivyo. Yaani wewe mdomo wako unakuwa unawasha tu kuongea. Unaongea vitu ambavyo vingine huna uhakika. Hayo hayo mambo unayoongea yanasababisha watu wanagombana. Hayo hayo mambo unayoongea yanasababisha ndoa za watu zinavunjika. Hayo hayo mambo unayoongea yanasababisha watu wanafarakana. Hayo mambo unayoongea yanasababisha watu wanaanguka katika majaribu yasiyokuwa ya lazima. Lakini Biblia inakwambia hakuna kitu kisichokuwa cha lazima, kila kitu kimepangwa. Kuna wale watu wanakuambia kwamba hili swala bwana limetokea kwa bahati mbaya. Ambapo Biblia inakwambia hakuna kitu kinaitwa bahati mbaya. Mambo yote yanakuwa yamepangwa. Au wazungu wanakuambia mambo yote yanakuwa premeditated. Kwa hiyo tunaendelea wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvivizie ili kumwaga damu. Hiyo nao ni kitu kingine. Wale watu mnaenda huko huko Chunya kwenye machimbo, nakuta jamaa akapata nini, alafu mnamuona kama mpumbavu pumbavu, mnaweka njama, mnamvizia, mnamwaga damu, mnachukua zile dhahabu, mnaenda kuuza, mnatajirika. Au kwa matajiri wakubwa kama kina Sauli na wengine, unamtoa kafara mtoto wa mjomba wako, mama yako, mdogo wako, unatajirika. Na kwa watu wengine ambao wamemfuata watu kama hao, wamefuata bwana, wewe ulitajirikaje? Nakwambia mwaga damu. Kwa Biblia inakwambia, ukikwambia twende tukamwaga damu usikubali, kwa sababu damu, dhambi ya kumwaga damu itakufuata. Kama tulivyokuwa tunaongelea swala la reincarnation kwamba unazaliwa. Unaona? Ukiishi maisha haya unazaliwa tena maisha mengine. Unaona? Ukiishi maisha haya unazaliwa tena maisha mengine, ambayo hayo maisha mengine unakuja kutumikia ile adhabu uliyoifanya huko. Kama ulimwaga damu, hiyo dhambi ya damu itakufuata na itakutafuta milele. Kwa hiyo hili swala tunaita reincarnation ni adhabu ambayo ni kali kuliko hata wewe kwenda kuungua motoni milele.
Sababu unakuja unaishi hapa duniani kwa mateso. Umeona? Kwa hiyo tunaendelea. Anakwambia, anasema wakisema haya njoo pamoja nasi na tuuvizie ili kumwaga damu, tumwotea asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani, tutakijaza nyumba yetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Anakwambia mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uizuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni. Ndio ile swala kwamba dhambi ni tamu. Unaona? Dhambi ni tamu. Dhambi inakufanya uendelee kufanya dhambi. Unaona? Umeiba shilingi 5,000, unasema kumbe maisha ni rahisi hivi. Wewe haufanyi kazi, unasubiria watu wanafanya kazi, unaenda kuchukua tu. Siku nyingine unachukua 10,000, siku nyingine unachukua 15,000. Unaona? Kwa ndio hivyo, tuendelee. Anakwambia mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu, kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ndege yeyote, na hao hujiotea damu yao wenyewe, hujinyemelea nafsi zao wenyewe. Ndio zilivyo njia kila mwenye tamaa na mali, huondoa uhai wao walio hai. Hekima hupaza sauti yake katika njia kuu. Unaona? Biblia inakwambia hekima hupaza sauti yake katika njia kuu. Ndio maana watu wanakwambia elimu haipatikani chuo kikuu. Chuo kikuu kule unaenda kuchukua kwamba ucheti umemaliza chuo. Elimu inapatikana mtaani. Unaenda kusoma uchumi chuoni, lakini unakuta uchumi wa mtaani unasema tofauti. Unaona? Unaenda kusoma chuoni mambo ya uhusiano, lakini unakuta mahusiano katika jamii halisia ni tofauti. Unaenda kusoma udaktari chuoni, lakini ukija huku mtaani mambo yanakuwa tofauti. Inabidi uanze sasa kupata uzoefu tena. Ndio maana Biblia inakwambia hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, ikimaanisha njia panda. Ndio maana hata mitume na manabii wengi walikuwa wanaenda kuhubiri njia panda, sio makanisani. Maana Biblia inakwambia kwenye Matendo ya Mitume 7:49 inakwambia Mungu hakai katika nyumba zilizojengwa na mikono ya watu. Anakwambia, tutaendelea. Anakwambia hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja, hulia penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuyaingilia malango ndani ya mji hutamka maneno yake. Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Kwa hiyo enyi watenda dhambi, hata lini mtapenda kutenda dhambi? Unaona? Enyi wenye mioyo migumu, mioyo ya kutu, mioyo isiyokuwa ya nyama, hata lini mtaendelea kufanya dhambi zenu? Ndio maana wazungu wanaita life expectancy inashuka. Zamani watu walikuwa wanaishi miaka 120. Sasa hivi hata kufikisha miaka 70 ni imekuwa kazi kwa sababu ya dhambi. Unaona? Kama ulikuwa hujui, kila siku unatembea hapo unajiuliza kwa nini sasa hivi hatuishi maisha marefu, kwa sababu ya dhambi. Wewe unadhani hapo kuna sayansi gani hapo? Unaenda kutafuta majibu mbali. Unaona? Unaenda kutafuta majibu mbali. Majibu yako hapa hapa. Unaona? Kwa nini siku hizi watu hatuishi maisha marefu? Sio kwa sababu maisha yamebadilika, ni kwa sababu ya dhambi. Maisha yamebadilika wapi? Unaona? Miaka 40 tu ushakuwa mzee kama mzee wa miaka 100. Unaona? Unaona? Watu wengine wanafikisha miaka 40 tu afu unaanza kutembea kama kobe. Hauna nguvu kabisa. Unaona? Miaka 50 kitu umesha kufa mbali. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi.
Unaona? Wewe unakuwa ni mwanaume unatumika. Eh? Yaani wewe na wake za watu, wake za watu na wewe. Alafu unategemea uishi miaka 70. Wewe hiyo ni akili ambayo uhitaji kwenda chuo kikuu. Wewe ndio umekuwa nani katapila ya mtaani. Unafanya mapenzi ya jinsia moja, kwa mfano kwa wanawake. Badala ya kutoa mbele unatoa nyuma. Hivyo ndivyo ilivyo. Alafu unategemea uishi miaka 70. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia hekima hupaza sauti njia kuu. Waambia enyi wajinga, mtapenda ujinga mpaka lini? Enyi watenda dhambi, mtapenda kutenda dhambi mpaka lini? Kasomeni baba zenu jinsi walivyokataa agano na sasa hivi wako wapi? Na Mungu jinsi alivyowatendea pale jangwani. Unaona? Kienda kusoma Zaburi ya 78. Zaburi ya 78. Unaona? Mungu anakuambia jinsi alivyokuwa anawatendea wana wa Israeli, alafu wanakosa shukrani. Alafu Biblia inakwambia Mungu akawaua wana wa Israeli. Mungu anaua pia. Sio shetani, Mungu. Wewe umeambiwa utubu, utubu, acha uzinzi, unafanya uzinzi. Umeenda kuzini huko ukapasuliwa kichwa, huyo ni Mungu kafanya hivyo. Unaona? Na sasa hivi kuna kitu kipya sasa hivi. Umeenda kuzini huko amekukamata, umetembea na mke wa mtu akakubaka huko huko. Hiyo ndio adhabu mbaya kuliko zote. Huyo ni nani? Huyo ni Mungu. Unaona? Hiyo inaitwa wazungu wanasema una nip into the bud. Unaona kama una labda kama unaona kama mtu unaanza kupata dalili za ugonjwa fulani. Unaona? Labda tuseme umeanza kupata dalili za kansa. Labda tuseme ile kansa imeanzia mguuni huko. Kwa hiyo ili utokomeze tatizo unakata mguu. Au wataalamu wanakuambia unafanya amputation. Una amputate mguu wako. Hiyo ndio tunasema una nip into the bud. Unaona, na Mungu huwa anafanya hivi. Umeambiwa utubu, utubu, utaki. Mwisho wa siku Mungu ana nip into the bud. Naenda kuzini huko unakamatwa, tandiko unapasuliwa kichwa, kisha kazi watoto wako unawaacha yatima hapo. Mke wako unawaachia watu wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujataka kumsikiliza Mungu, Mungu wa Yakobo. Na kitu alichokuambia ni kitu kirahisi tu, tubu, utaki. Unaona, tubu utaki. Tubu utaki, mwisho wa siku unakutana na adhabu huko, unafikiria mbali. Kwa hiyo tubu au uchague kufa. Hiyo ni machaguo ya ABC. Unaona hakuna wala kama wale walimu wanaandika none on the above, kwamba hakuna jibu hapo juu. Kuna machaguo ya A na B. Chaguo A linakuambia utubu, chaguo B linakuambia au uchague kufa. Kwa hiyo wewe zungushia jibu sahihi hapo, unataka lipi? Eh? Ndio tunaendelea nakwambia, enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maovu ya maonyo yangu. Kwa hiyo Biblia inakwambia geuka ukiyasikia haya maonyo. Unaona? Geuka ukiyasikia haya maonyo. Anakwambia geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali nimebatilisha shauri langu. Hapo alikuwa anaongelea wakati wa neema. Wakati Mungu anaita tubu, tubu, hutaki kutubu, huo ni wakati wa neema. Wakati wa neema ukiisha, Biblia inakwambia sasa Mungu amebadilisha shauri lake, na kinachokuja hapo ni hukumu. Kwamba niliwaita lakini hamkusikia, lakini sasa hivi nimebadilisha shauri langu. Unaona? Kwa hiyo baada ya Baada ya neema inakuja adhabu, kwa sababu kinyume na neema kuna hukumu. Unaona, hiyo ni balance. Palipo na neema pana hukumu, palipo na wokovu pana kuangamiza. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Mithali ya 11 kwenye Biblia ya Kiingereza nakwambia false balance is an abomination to the Lord. Kwamba nakwambia kwamba mizani inatakiwa ibalance. Mungu anaokoa na Mungu anahukumu. Mungu anauisha na Mungu anaua. Unaona? Mungu ana neema na Mungu ananyima neema watu. Anawapa neema watu, Mungu ananyima neema watu. Unaona?